Nafanya yale ambayo babangu ana,
Anayafanya. Na ukitaka kuwa mkubwa,
Na haya anayataka.
si umeelewa?
hudumia, tumikia.
Hudumia. Yesu mwenyewe alikuwa anahudumia watu wake.
Uwe mhudumu.
Kwa hiyo unasema ni utopolo wa kukosa maarifa, kutokujua, ku understand kwamba mtoto mdogo anatakiwa, yani kwa mfano mimi nikitaka niwe na engineer lazima nimwandae akiwa mdogo. Umeelewa? Nikitaka niwe sijui na wachungaji, kiongozi, lazima nimwandae tangu, yani mimi mtoto wangu unaanza kumshape tangu mdogo, kwamba nataka watu wangu wawe wawajibikaji. Kwa hiyo naanza tangu akiwa wadogo. So swala kama nimpeleke chuo akasome, akitoka kuna vitu yake tayari atakuwa ndo top, you know? Hicho kitu hakipo. Hakipo kabisa, na ndio hiyo issue ambayo tuna struggle.
Yaani sasa mimi hapa ambacho nakiwaza, yani malezi yana play part kubwa sana, over 80%. Lakini sasa pia watu binafsi, kuna watu wengine unakuta hata kama ni wachache, lakini wengine unakuta labda hata kwa wazazi wao walilelewa vizuri tu, lakini baadaye kuja kujikuta na hii mob psychology ya chuo na nini, mtu anadhani akiwa na certificates tu pengine zinatosha.
Of course.
Kwa hiyo unakuta mtu kutaka pesa anataka, lakini hataki kuzifanyia kazi. Ndio tunarudi pale kwenye uvivu, sijui na kutokuwa tayari kufanya.
Hapo ni uvivu na uzembe ambao kiukweli tukiwalea vizuri hata hao wakiwepo watakuwa wachache. Shida ni kwamba tuna combination hizo mbili za ambao hawajalelewa vizuri kufanya kazi na ambao wamelelewa vizuri kidogo, ambao sasa tunahangaika nao kuwa change mentality zao kama hao.
Na waliolelewa vizuri. Sio vizuri sana.
Yaani kalelewa vizuri, lakini vizuri yake ni kwamba ameaminishwa ukiwa na degree na masters na nini ndio umetoboa.
Ndio umetoboa
Kwamba hicho kitu, umeelewa? Wakati kumbe wenzetu sio, kwa sababu
ambacho sio kweli. Kinachotakiwa ni ujuzi wa kuhudumia.
nenda nchi ambazo nenda sijui Australia, Canada.
Uwajibikaji.
Unajua hadi alikuwa na report kabisa. Australia, Canada unaenda. Kuna watu wana masters na PhD lakini ni taxi drivers. Ukienda Marekani ni Uber driver. Why? Wao wameshajua kabisa kwamba mimi nina elimu hii na ujuzi huu, lakini kwa sasa hivi lazima nijikite huku kutafuta nini? Kutafuta pesa. Na wanafanya kazi professional, wanaishi, anajenga, anapata nani income. Kwa hiyo maana yake ndio maana hata mimi sasa hivi mfano tukisema vijana wa bodaboda, umeona ni fursa, sijui umenielewa?
Ambao wapo ambao kwa mfano kama Roger ana degree, amesoma kilimo na ni bodaboda.
Hata kama na degree na nini. Sasa utang'ang'ania kilimo kama hamna fursa.
Na ni bodaboda, which is mimi naona ni sawa kabisa, lakini kwa jamii yetu inamcheka kijana kama yule, inamuona kama amepotea.
Sijui umenielewa? Ni sawa. Umeona? Boda yetu. Unamwona amepotea.
Yaani wewe una degree unaenda kwenye boda mpaka
Umeona? Yaani tunaona kama
Yaani hata wazazi hapo hawakuelewi.
hivi hujawasikia wanasiasa wanavyoponda hiyo kwamba kijana aliyesoma anaenda sio kufanya kazi gani za ovyo.
wakati kwa sababu ni wenyewe ni wapumbavu hawajui. Kwa sababu jiulize huo ujinga wao.
Wanasiasa wanaongoza kweli kuongelea hicho kitu.
Yule pale hela yake income anayotengeneza bodaboda kwa siku anaweza kuzaa shilingi ngapi?
Ni hela nyingi wanatengeneza wale.
Roughly. Compare na huyo mwenye masters, mwenye degree ambaye bado anatafuta kazi, anazunguka na bahasha yake kama anaomba nani sadaka. Si umesikia?
Lakini wanasiasa, baadhi ya wanasiasa wengi wanawapoteza sana vijana.
Anazunguka. Pesa yao.
Sasa hao wenyewe tunawatambia pia tujiajiri, alafu tena katika kujiajiri tena unaambiwa usi.
Ukienda kujiajiri anakucheka tena. Mwingine anasema serikali gani hii imeshindwa kuajiri vijana?
Anasema
Vijana si wanauza mahindi, si vijana
sasa mahindi si biashara, nao unasimama unanunua.
wanauza matunda, si wanaendesha bodaboda. Hivi bodaboda ni ajira? Unakuta kabisa kakamaza shingo, mishipa ya shingo, ni mwanasiasa ambaye anajiona, anasema yeye ni kiongozi kwenye jamii, anaponda kijana ambaye amepata ujasiri pamoja na elimu yake na maarifa yake, lakini anaichukua
Huo ni utopolo na kutokuwa na maarifa.
Unaona kujipambania.
biashara ndogo kwa ajili ya kuikuza. Na sisi hata kwenye neno la Mungu tunaambiwa ufalme wa Mungu unaanza kidogo. Yaani na Mungu anakuamini kwenye
Na kwa Tanzania bodaboda sio kidogo.
ni kubwa, ni hatua kubwa.
Kwa hiyo ni kwamba sio kidogo. Mtu ambaye
Mimi nazungumzia wote, wachoma mahindi, wauza matunda, yaani haijalishi una certificate gani, kama una biashara yote unayoifanya, hapo ndipo mwanzo wako wa kuenda juu.
mtu ambaye anaweza, unasikia?
Ambayo hiyo hata kwenye kazi zetu
Na sio lazima uende, unaweza ukaamua ukawa professional bodaboda ukabaki hivyo. Kuna ubaya gani? Kwani kuna watu wanaamua ni taxi driver mpaka anazeeka na kufa, anatengeneza hela yake.
na anaelimu
Kuna ubaya gani?
Mm.
Simela ni sasa wewe yani ukaamua. Manake kwani bodaboda ni transportation. Anatoa solution ya usafiri ambayo tunahitaji ili to move from one place to another kwenye nchi ambayo infrastructure yetu sio nzuri, tuna mafoleni, barabara zetu bado sio nzuri, haziko strategic kufikisha watu sehemu kwa haraka.
Usafiri. Mm.
Bodaboda zinasaidia. Issue tu ni kwamba tutafute jinsi gani tunakuwa na bodaboda kiusalama, kiulinzi, wao wenyewe hawaumii, hawaumizi abiria.
Mm. Mm.
Lakini actually ni solution ya ajira na solution ya usafiri.
Mm. Ya hata yule anayeuza
Kwa hiyo wewe
Sasa ndio hiyo.
matunda ameona hapa kuna watu wanahitaji ya matunda Sasa kwa nini wanawa discourage?
mwanasiasa, ni solution ya matunda. Umeona, ambao hapana, kwa sababu hao ni wapumbavu, ndio wale waliokuwa wakifikiri kukaa kwenye chumba chenye AC, kukaa mgongo wako asubuhi mpaka jioni ndio ajira.
Ndio kazi.
Yani hiyo ndo profile ambayo ni mentality za kikoloni.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa?
Mm.
Umenipata?
Mm.
Kwa sababu mkoloni alikuwa yeye anakaa kwenye chumba na walimisha nyie.
Mm.
Kwa hiyo wao sasa wanataka wakakae kwenye chumba cha AC.
Mkoloni alikuwa anapiga bakora, Si umeelewa? Mkoloni si umeelewa?
Kumbe kulima ni biashara.
Mkoloni alikuwa yalimi, yeye anakaa na fimbo analima. Kwa hiyo sisi mindset ile ya kitumwa bado iko kichwani kwetu.
Bado tunayo.
Hatujui hizi zote ni fursa. Ndio maana makaburu South Africa wameweza kuwa very wealth, very rich, wamechukua mashamba.
Zote.
Zimbabwe was exactly the same thing.
Wamechukua mashamba.
Mashamba ni wakulima wale.
Wazungu wale wameenda kulima. Sisi tunakimbia tunataka kuja kwenye AC.
Tunataka kuja mjini.
Anyway, kwa hiyo tunakubaliana kwamba kwanza sio habari tu ya wadada kwamba ni wavivu wanaokuja hapa, wanaokimbia kimbia, wanaotoroka toroka, wanao shindwa kutoa huduma nzuri.
Hela hamna.
Sio swala la wadada wa kazi, ni swala la Watanzania. Ni wavivu, ni wazembe.
Yes. Wavivu wazembe. Yeah.
Kwa hiyo wako sekta zote. Kwa hiyo sasa sisi kwa kuwa tuko kwenye hii sekta ya kazi za ndani, kazi yetu tu ni kuchuja kwamba standardi zetu hazitabadilika kwa sababu ya uvivu wa mtu.
Yeah.
Yeah?
Lakini pia niongeze kimoja cha muhimu ambacho kiko very serious. Tunapoweka taratibu aidha za kuingia na kutoka. Si umeelewa? Ni maana yake tunakulinda wewe dada na tunamlinda mwajiri na tunalinda kituo. Kwa sababu dada ambaye labda anatoroka au anaondoka, umeona, bila kuaga, mwajiri anaweza kusema umemwibia.
Kama mbwa koko fulani, yani sijui anakuaje.
Si umeelewa? Si umeelewa?
Wewe unaingiaje sehemu kwa utaratibu, watu wamekuheshimu, wamekupokea, afu unaondoka kama
Umeona?
Nasikia unaondoka unatoroka.
limbwa tu la linguruwe fulani.
Ndio hizo tunasema, ndio hizo morals jinsi wanavyolelewa, ndio hivyo jinsi wanavyolelewa. Unajua binadamu usipomlea kama binadamu atakuwa ng'ombe.
Anakuwa yani sio ng'ombe, ni mbwa koko.
Ndio hicho nachongea, atakuwa mnyama.
Bora hata ng'ombe. Mimi naona ng'ombe mbwa koko.
Si umeelewa? Ndio hicho. Sasa ndio maana mimi kipindi kile nilisemaga tusiwalaumu sana sijui Gen Z yao. Tuangalie wamelelewaje.
Na nani?
Nani kawalea watu?
Yani wazazi wao huko.
Si umeelewa? Yaani huwezi ukawa unakurupuka unaondoka ondoka unaingia na kutoka.
Hata chooni jamani, siku hizi vyoo unaweza kuingia hata cha stendi.
Umeona?
Si lazima ukute pale ulipie utaratibu.
Utaingiaje watu wameshazoea? Jamani, kuna vyoo vya shimo ambavyo watu wengi wamevizoea.
Unalipia.
Nyinyi leo hii mnaanza kuwekea vya kuflash, vya kufutafuta na kamba. Yeye akishazoea akikaa game imeisha. Na hapa tu stress. Kwa lazima tujue vitu hivi vitu tunavyowatengenezea watu wanawezaje kucope na environment.
Ni watu gani?
Kuna mtu mwingine unajua unaweza kumlaumu bure choo kwa sababu yeye akishazoea akifika tu anakaa anaondoka.
Analenga.
Analenga game over. Si umeelewa?
Kikubwa ni shabaha tu.
Choo cha kulenga.
Nyinyi huku kumbe akishainuka kumbe shughuli bado nyuma huko. Yaani kazi ni nyingi.
Yaani ndio kazi imeanza. Huku unatakiwa ukiinuka
Kazi imeanza. Mambo yenu huko.
Yaani dunia dunia
uhakikishe tena. Ngoja niiweke vizuri vyoo vya huku jamani, maana yani kuna studio moja nilikuwa jana nikakuta mtu kadondosha mzigo wake kaacha choo cha kuflash. Tabia gani?
Ndio hivyo nasema.
Huku ukimaliza ndio shughuli inaanza. Ufanye usafi, make sure umeflash mzigo wako wote umeenda, umesafisha maji kama umemwaga mwaga kule chini umeyakausha, unaondoka kwenye choo unaacha mtu mwingine anaweza
Ndio hayo.
anavyokuja
kuingia kama ulivyokikuta.
Ngoja nikwambie hayo.
Kwa hiyo unakuta choo kisafi alafu nakiacha umekinani.
Sikiliza, sikiliza nikwambie. Kwani ngoja nikwambie kitu moja. Kwani sisi tulianzaje na tulivyokuwa watoto au na watoto wetu tunawafundisha nini? Is exactly the same thing. Na wewe umeona nimefanya sana hiyo kazi. Na mwanzoni ilikuwa ngumu na bado tunaendelea. Unamwambia kabisa mtoto wako, ukitoka chooni, choo umekikuta kichafu, make sure kinasafishwa. Simamia kisafishwe au waambie wasafishe. Ukikuta kisafi kiache kisafi. Unapofanya biashara yako pale, ukimaliza umeflash, geuka nyuma.
Angalia.
Angalia mizigo yako.
Kuna wale wanabakigi.
Kuna wale tunasema tunahitaji waasi. Kuna wale waasi, waasi
Hawaendi wabishi.
wakukuaibisha.
M23 wale wanabakigi kule. Umeona? Sasa wale waasi lazima wachukulie yeah.
Kwa hiyo mwingine anabonyeza tu cha kuflash moto.
Akishabonyeza anaondoka, anafikiri kama vile wakati kumbe hajanywa maji kama wiki sijui nini, sijui alikuwa anakula nini. Vitu vizito.
Vitu haviendi.
Pressure ya maji tunajua hapa Tanzania pressure ya maji sio kali sana. Kwa hiyo vitu vinashindwa kwenda. Kwa hiyo inaleta shida.
Kwa hiyo unabaki chooni.
Kwa lazima ugeuke.
Nikumbushe yule mgeni wetu alipigwa kutoka chooni. Mizigo haijaenda.
Shauri lako. Hivi ndio vinaumbua watu. Shauri zenu. Kwa hiyo sasa tunafanyaje kuwafundisha hawa dada na hawa wageni wa hivi vyoo? Kiukweli kwa sababu lazima tuwafundishe kwamba ukishafanya biashara geuka nyuma, cheki. Sawa sawa, then ndo uondoke. Lakini kuna ile haraka haraka mtu anafanya tu hiyo anaondoka. Na tunazungumza hichi kitu kila siku kwenye kufanya kazi, kwenye kuwajibika, kila kitu tunachokifanya double check. Umesafisha hapa, double check. Iko sawa. Umepika, double check. Umefanya nini, double check. Hizo ni basic principles za kibinadamu ambazo tunafundisha watoto wetu. Kila unachokifanya hakikisha kiko sawa. Yaani wewe haiwezekani wewe unaingia chooni, unafanya biashara, unaondoka, Alafu naacha mizigo yako. Hizo yani huyo mtu ukinionyesha, manake huyu kwenye malezi yake alimiss principle za kuwajibika ambazo zinasema lazima udouble check. Check. Nimefanya hichi kiko sawa, nimefanya hichi kiko sawa. Sasa ni malezi, tunarudi kule kule kwenye malezi. Kwa hiyo utamlaumu huyu mtu alioacha gogo lake, lakini ukimwanza kumanalyze vizuri maisha yake unaona shida ilikuwa wapi. Tunaanza kulaumu wa dada, una shida. Unasema dada anakurupuka kurupuka anaondoka.
Ndio hiyo nilikuwa nataka urudi hapo.
Kalelewa vipi? Umeona? Kwamba kwa hiyo mimi nataka kusema hivi kwamba kwanza wa understand hizi taratibu ziko kuwalinda wao.
Kwa
Kwa sababu mwajiri ambaye atakuja nyumbani akute dada ameondoka bila taarifa, akisema umemuibia, umeelewa? Maana sisi hatuwezi kukusupport.
Hatuwezi kumtetea.
Na sisi tutasema kweli inawezekana dada kaiba, kwa hiyo tutasema kweli atafutwe ni mwizi. Kwa sababu hapa mpaka tuhakikishe hujaiba kweli.
Na utalipa kwa sababu unapokuwa kwenye nyumba ya mtu maana yake uko responsible.
Sijui umeelewa? Na utalipa, maana yake umeondoka bila kutoa. Lakini inawezekana ukaondoka watu wengine wakaingia wakafanya uhalifu.
Wakaingia wakafanya
Sio, umeelewa? Then utaonekana wewe pia umechonga mchoro. Kwa hiyo hizi taratibu tunazoziweka kama vile za dada kusachiwa kabla hajaondoka, tumeziweka kuwalinda wao ili waondoke kwa amani. Kama walivyokuja kwa amani, waondoke kwa amani, whether ni kituoni au ni kwenye ajira.
Kwa amani.
Hakuna mtu anayekulazimisha kufanya kazi, hakuna mtu anayemlazimisha kwamba lazima uajiriwe. Hayo ni maamuzi ya kwako. Unaweza tukasema jamani, thank you very much, naondoka. Lakini hii ni shida ambayo kiukweli inaweza kuchukua muda, kwa sababu wanawake, again tunarudi tena kule, wanawake wengi wa Tanzania wana feel kama hawanaga sauti. Na hasa wadada wa kazi za ndani wengi wametoka kwenye mazingira ambayo kujielezea, kuongea bado wengi wanapata changamoto. Kwa hiyo mara nyingi wana result kwenye hizo action zao tu, kuongea ongea, wengine kuondoka. Yaani wanaona kama kuongea kitu ambacho wanataka kukifanya wao inakuwa kama ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo ni kazi ambayo inabidi sisi tuendelee kuifanya ya kuambia actually unaweza kuacha kazi, unaweza ukaamua kuvunja mkataba, unaruhusiwa tu, fuata taratibu. Yaani isionekane kama ni mlima. Kwa wale ambao wanashindwa kujielezea, kujiexpress, wanapata tabu kwa sababu wametoka kwenye mazingira ambayo mwanamke anyway hana sauti, haongei, haruhusiwi kuongea. Yaani chake yeye sio cha muhimu. Kwa hiyo inabidi tutafute sisi, hana maamuzi.
Hana maamuzi.
Umeona? Yaani wengine wana perceive mkataba kama vile
Kifungo.
ni kifungo au mamlaka fulani ambayo yani huwezi kutoka, lazima tu utoroke. Sijui umenielewa? Kumbe unaweza tu kupiga simu wakasema jamani mimi jamani basi thank you.
Inawezekana kutoka.
Bila sababu yoyote, si umeamua kama ulivyokuja unaamua. Kwa hiyo inabidi tuendelee kuambia kwamba kuacha kazi unaruhusiwa. Hamna mtu anayekukataza, lakini fuata utaratibu, kwa sababu utaratibu kufuata ndio unakulinda wewe. Unakulinda wewe. Sio kituo. Utaitwa mwizi, utaitwa jambazi, utaambiwa umefanya sijui nini huko. Na inawezekana hata bosi akakusingizia kwa sababu ya hasira. Kwa sababu wewe imagine bosi kakuacha na mtoto wake, alafu unakurupuka tu unaondoka.
Unatoroka, unaondoka, unamwacha mtoto.
Kwa hiyo nafikiri bosi atakuwa na hasira kiasi gani? Na usalama wa huyu mtoto. Na tunawaambia kituoni kabisa, dada ambaye anaenda kufanya kazi za ndani kisheria amepewa dhamana ya yule mtoto. Kwa hiyo chochote kitakachomtokea mtoto ni juu ya nani? Ya dada. Kwa hiyo wewe ondoka, toroka, huku mtoto anapata shida. Unatafuta wewe, unaenda kufungwa bure. Kwa sababu ya hiyo kitu kidogo cha kusema jamani mimi nimeshindwa. Kwa hiyo yani hii tabia ni kuendelea kuhamasisha kwamba unaweza kusema ukaondoka, huna haja ya kutoroka, huna haja ya kufanya nini. Yani sauti yako ina maana kwa sababu mkataba umeusaini, mkataba unaweza kuvunja. Hakuna mkataba usiovunjika.
Na kwa sababu hata mtu anayetoroka pia mara nyingi ni ngumu kukuta amekurupuka.
Umeona?
Tunakuta tayari alikuwa na hiyo mipango ya kuondoka.
Of course anapanga
Lakini sasa yeye anaona ngumu sana kumwambia mtu ambaye anamhudumia kwamba bana mimi nina mipango ya kuondoka, ili yule unayemhudumia naye ajue namna anavyojipanga wewe kuondoka.
transition ili aweze kujiandaa. Yaani ndio maana nasema kuna combination za ubinafsi na uselfish, ndio? Lakini pia
Binafsi na uselfish.
Ambao again ndio hiyo unasema ni matunda, wanasema hakuna embe alidondoki chini ya
imetafsiri ubinafsi na uselfish. Morals, morals, kuwajibika,
Ya mnazi.
yani ni watu waliolelewa tu kimbwa mbwa, yani na huko walikolelewa hawana hofu ya Mungu, hawana upendo, hawana, sio watu walionyooka kwamba jamani hiki kitu hapana au hiki naweza hivyo.
malezi. Umeona?
Kwa hiyo
Hofu ya Mungu anayo kwenye misaada tu. Kwenye kuomba.
wanakujaga wameweka mikono yao, wamefunga huo.
Hofu ya Mungu wako kwenye kuomba tu. Wanafikiri hofu ya Mungu kwenda kanisani na kuombaomba tu. Wako busy.
Kwenye uwajibikaji hawaoni kama wanatakiwa
Naomba niwe naenda kanisani. Madam, naomba niwe naenda kanisani.
Lakini kwenye kazi
Kazi
Alafu matendo yake,
ya
matendo yake, kazi kuwajibika, na naomba niwe naenda kanisani.
kazi zake afanye vizuri.
Basi nenda kanisa likakulipe. Chukua mabegi yako.
lakini hapo hapo
This is simple.
Sasa unakuta baadhi labda kwenye maeneo ya makanisa hawaambiwi, kwa sababu kimsingi Mungu wetu sisi anataka tufanye kazi.
mwongozo, na hiyo ndio ibada. Na ndio maana
Wao
Tufanye kazi.
Mungu anasema enyi wa nini watumikieni.
wanafikiri Mungu anasema muombe, njooni muombe.
Wao wanavyoambiwa ibada nyingi ndio utakatifu.
Huo ni uongo. Yesu alienda wapi kuomba Bwana? Alikuwa anaenda mlimani kuomba, tena alfajiri, asubuhi ni kazi kazi.
Sikiliza ibada sasa, wao ndio wanafundishwa unapokuja kanisani zaidi ndio unakuwa karibu na Mungu.
Mi hakuna kitu kama hicho. Huo ni ndo.
Sio kuwa karibu tu na Mungu. Yaani maana inabidi hata hayo maeneo ambayo watu wanaenda kwa wingi, kwa sababu kwenye maeneo ya makanisa kwa kweli watu wengi wanaenda kwenye masuala ya kiimani. Ndio maeneo pia mazuri ya kuwafanyia watu transition. Basi tu kwa sababu unakuta viongozi nao wenyewe inakuwa changamoto, lakini wapo.
Sasa ndio nasema. Sasa ndio hivyo
Si wanataka shortcut, wanaenda huko makanisani kujazana ili weje? Si anataka
Ni kuambiwa ukweli
Akila
muujiza?
mtu afanye kazi.
Hawaambii wafanye kazi.
Apple wewe ulisema apple aliwezi kuotesha chungwa.
Chungwa.
Mwembe hawezi kufanya nini? Kuotesha nini? Hawa wachungaji, hawa wainjilisti, hawa makanisa wanaenda, wao wenyewe tayari wana shida.
Mbao.
Sasa wanawezaje kukusaidia wewe? Yaani wao wenyewe wameshindwa maisha.
Ila wamepata wajinga ndio waliwao.
Wameishia kwenye utapeli. Sio wameishia kwenye utapeli. Wao wanakusaidia nini wewe? Sio umeelewa?
Hamna, wapo wanaofundisha uwajibikaji. Yaani huwezi kuambia tu mchungaji.
Sasa hapa tunazungumzia mass. Yaani tunazungumzia majority, yaani wale ambao wengi. Kwa sababu hapa mpaka tunazungumza hizi shida za Watanzania ni wengi.
Kwa sababu wewe kwanza huyo muulize huyo mchungaji anafanya kazi masaa 24.
Umeona?
Yaani yeye yuko kazini. Yeye ile nani ya kufanya kazi ana uwajibikaji anayo.
Ana.
Maana ile ndio kazi yake. Na wewe kila siku pale ufanyi kazi unataka baraka.
Ndio maana Akila, kwa sababu unajua tatizo la watu, unajua si kwa sababu ya uzembe wetu na uvivu, tunapenda sana kufanyiwa vitu.
Wewe ni nani ana akili hapa?
Mchungaji, niombee, nifanyie sala, niende kanisani nikaombewe, niimbe. Yaani kila kitu tunapenda kufanyiwa. Ndio maana tunapigwa.
Utegemezi. Ndio maana tukasema utegemezi huu uko kila
Si umeelewa? Wakati
Uko kila
kona,
alafu
kona.
mpaka kwenye makanisa upo umejaa.
kwenye kupigwa hawataki hata kujifunza. Kwa sababu gani? Kuna sehemu gani Yesu aliwaambia watu wamfuate?
Mfuacha alikuwa anawaambia wanafunzi wake kipindi anawapika.
Peke yake. Wale ambao walikuwa wamefanya nini? Wamechaguliwa. Wengine wote walikuwa wanaambia nendeni wapi? Go. Manake ile
Ndio maana hata wale waliokuwa wanamfuata akaambia najua kwamba mnakuja kufuata
Mikate
lakini wale waliokuwa wanawaponya alikuwa
mikate.
na njaa.
anawaambiaje?
Nendeni.
Exactly.
Nendeni msifanye tena dhambi, msitende dhambi tena.
Sisi tunataka kuwakusanya watu, hatutaki kuwawajibisha watu. Na watu wenyewe hawataki ku understand kwamba hii ni swala wewe binafsi la kujifunza. Yesu hayuko kanisani, Mungu hayuko makanisani. Yale ni majengo tu. Yesu Mungu yuko kokote. Yuko anywhere. In fact yuko ndani yako. Wewe unahangaika na majengo na makanisa ya kusaidia. Yale ni mapaa tu na mabati na ukuta. Tuko busy kujenga majengo badala ya kujenga watu. This is the problem we have. Kwa sisi hapa tunataka kufocus kwenye kujenga watu, sio majengo, sio vitu, sio vyuma. Makanisa ni sehemu tu. Umeona? Lakini transformation ya binadamu haiko makanisani, iko rohoni kwao. Na ndio maana uliona Yesu alikuwa yuko busy anaenda sehemu hadi sehemu akitaka transformation ya nini? Ya watu. Sio transformation ya majengo. Tuko busy michango ya makanisa kila siku. Anyway, tusiende huko. Lakini hatuchangi kusaidia watu. This is another issue. Lakini haya yote ndio yanachangia jamii yetu kufikia hapa ilipo. Kwa sababu watu wanaokimbia kuwajibika wanakimbilia makanisani. Wanaokimbia kuwajibika wanakimbilia huku majumbani.
Unaacha kazi unaenda kuombewa.
Yaani tunapenda penda tu vitu vya bure.
Unaenda kuomba nipate bwana mwenye hela.
Si hivyo, si ndio uvivu?
Lakini Mungu amesema atakupa wa kufanana naye. Sasa kama wewe huna hela, si anakuletea mwenzio hapa.
Kama ni mvivu, unapata mvivu mwenzako.
Anakuletea mvivu mwenzio.
Ndio hivyo, pambana na nini?
Yeah, so guys, ndio hivyo kwamba hapa tunafundisha kazi, tunafundisha uwajibikaji na maadili. Huo ndio msingi wa hichi kituo. Kwa hiyo unajiona huna maadili, huna uwajibikaji, njia ni nyeupe, lakini mambo ya kutoroka toroka, acheni ujinga, upumbavu, acheni umbwa koko. Ndio maana Yesu alisema usitupe lulu zako kwa nguruwe na mbwa. Nilikuwa nasema mbona aliongea maneno makali sana, lakini kiukweli kuna watu ni mbwa na manguruwe.
Anajua
Unampokea vizuri, unamlisha, anakula, analala na kazi unamtafutia, alafu anaondoka tu bila kuaga, yani bila kufuata mfumo, utaratibu.
bila utaratibu.
Wakati umeambiwa kabisa unataka kuondoka, sawa, toa taarifa. Wewe unajiondokea tu kama linguruwe limbwa. So nasema Wadada Center tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza maadili. Hayo maadili ya kishetani uishie huko huko na ulikofundishwa, sio na walezi wako, sio na wazazi wako, maana ndio unakuja kuanika. Hapa tunarudia tu kusema mtu mwenye matabia yake ya ovyo ni huko alikolelewa, si ndio? Kwa hiyo unakuja kuaibisha wazazi wako. Hakuna sababu. Sawa?
Ni wazazi, ndio hivyo, ni wazazi.
Hakuna sababu ya kuja kuanika wazazi wako walivyoshindwa kukulea.
Wazazi.
Hivyo
Umekuja sehemu ya watu wastaarabu, wamekupokea,
Wazazi.
kila mtu anajitahidi.
wamekuelekeza utaratibu, unaona huwezi, una sababu. Na unapodanganya utudanganyi sisi, unajidanganya mwenyewe.
Una sababu ya kusema sijui nimefiwa, sijui nimefanyaje. Wewe sema tu jamani, maji marefu. Tunajua Watanzania wavivu.
Mara naumwa, wengine sema naumwa.
Mara sijui naumwa. Tunajua hamjalelewa kwenye kufanya kazi. Wewe sema tu hii kazi ni ngumu, mimi siiwezi.
Sema sasa mi nadhani natamani mtu ambaye anaona ni ngumu kufanya kazi asiwaze kuwa tajiri.
Hatutashangaa.
Yaani usitamani tu hela.
Abaki kwenye umaskini wake. Sio ukiona sehemu unakimbilia hela, ndio matokeo yake wengi wezi.
Akubaliane na umaskini.